Jiji letu ni jiji ya kibiashara, na miongoni mwa vigezo au sifa za majiji ya kibiashara na maeneo yote yale ambayo kwa kweli yanakuwa na mafanikio makubwa ni usafi. Wenyewe ni mashahidi, jiji letu la Dar es Salaam tuna changamoto ya usafi. Kuna changamoto za kimiundombinu, lakini changamoto nyingine ni sisi tu wakazi tukiamua, jiji letu itakuwa safi. Tumefanya mara kadhaa na tukaona kwa kweli tumepiga hatua kubwa ya kuweza kuhakikisha jiji linakuwa safi. Jitihada mbalimbali ambazo serikali inafanya kuhakikisha jiji linakuwa safi, lakini hatuwezi kusubiri mikakati hiyo ambayo mingine ni inachukua muda kidogo. Kwa hiyo tumeamua kuhakikisha tuchukue hatua za haraka na kuomba wananchi tushirikiane pamoja na wadau mbalimbali kuhakikisha tunakuwa tunafanya kampeni ya usafi. Tunatarajia siku ya Jumamosi tarehe 5 wiki hii tutakuwa na kampeni hiyo ambapo sote sisi tutashiriki, na niombe wananchi, kila mwananchi kwenye eneo lake, tutoke tufanye usafi. Usafi sio tu kwamba unapendezesha jiji, lakini usafi vile vile inatuhakikishia hali ya usalama wa maisha yetu dhidi ya maradhi. Jiji la Dar es Salaam, au mkoa wa Dar es Salaam huu ni mkoa wa kibiashara. Uzalishaji wa taka ni mkubwa. Nitoe rai kwa wakazi wa Dar es Salaam na hasa wafanyabiashara maeneo yale ambao wanafanya shughuli zao, swala la usafi liwe swala la kila Jumamosi ya wiki. Tukifanya kazi kwa utaratibu huo, tukasafisha maeneo yetu, basi jiji letu litakuwa safi. Kuanzia sasa, kila Jumamosi ya wiki tufanye iwe shughuli ya usafi. Ni ombi langu, nafahamu kwamba wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam ni wastaarabu na waungwana na tunapenda kuishi katika mazingira safi. Tusisubiri tutumie sheria. Tulazimishwe kufanya usafi. Kwa maana mingine tulazimishwe kuhakikisha kwamba maisha yetu yanakuwa salama. Hapana. Tutoke, ni wajibu wetu, tufanye usafi. Serikali imejipanga, vitendea kazi tutakuwa navyo vya kutosha. Vile vile tuna wadau mbalimbali ambao tutashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na mipango endelevu ya kuhakikisha jiji letu linakuwa safi wakati wote.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.